Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Nitakupeleka kanisani, mahali ambapo tuliweza kupata ujumbe ambao unasema kwamba the power of blessings. Wapendwa, baraka ni jambo ambalo kila mmoja analitamani na anatamani kuweza kubarikiwa. Na wakati mwingi tumekutana na watu na wananena na tunanena na tunawaambia wabarikiwe. Wapendwa, hilo neno lina nguvu na lina uwezo kama jinsi utakavyosikiza ujumbe huu. Karibu, na utakapomaliza kusikiza ujumbe kwenye channel yetu ambayo ni Bishop K Gakuo YouTube. Mahali pale utaweza kupata hata pia vipindi vilivyotangulia. Karibu sana na Bwana akubariki.
Kibali mbele yake. Wakati huo ilikuwa inatumiwa kwa kuweka nguvu za ufanisi, nguvu za prosperity and success. Yaani akisema barikiwa, unabarikiwa kwa vitu vyote ambavyo uko navyo na hata katika maisha yako. Bwana yetu apewe sifa. Na katika Old Testament, nataka tuanzie mahali pale. Katika Old Testament neno blessings imetajwa zaidi ya mara 600. More than 600 times jina blessing katika Biblia, katika Old Testament. Ili uone umuhimu wa hilo jina, ni kwamba Mungu alisababisha liweze kutajwa na akalitaja yeye mwenyewe katika Biblia mara karibu 600. Hallelujah. Na kulikuwa terms ambazo zilikuwa zinatumiwa, yani kulikuwa na maneno ambayo ilikuwa inatumiwa wakati wa zamani. Ili upate baraka ulikuwa ni lazima upige magoti ndio upokee baraka. Yaani sio kitu ya kupokea tu umesimama, ni kwa sababu ina uzito. Ilikuwa unapiga magoti ndio upokee baraka by kneeling. Ni kwa sababu wale wa zamani walijua baraka, neno hilo lina nguvu, walikuwa wanapiga magoti kulipokea. Hallelujah. Nyakati nyingi sasa sisi hatupendaji kupiga magoti sana. Unajua magoti inaumia sana, si ndio? Unajua siku hizi kuko na nani na mawe tunaumia. Lakini zamani ilikuwa ni kwamba unataka kupokea baraka, you kneel down na ili upokee hizo baraka, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa imeheshimiwa. Ni jambo ambalo neno likineno la baraka lilikuwa linasababisha mambo fulani katika maisha yako, na tutaona mifano hiyo katika Biblia tunapoendelea. Na basi katika historia wa Israeli, wapendwa, inaanza na promise of blessing, inaanza na kuahidiwa baraka. Na kwa sababu dunia, kama vile nimetangulia kusema, ukisoma Genesis 3 verse 14, hapo ndipo laana inaanza. Wakati nyoka imeenda imedanganya Eve na Adam, ikalaaniwa, ikaambiwa sasa itakuwa ikitembea na tumbo na itakuwa ikikula mchanga na mambo kama hayo. Ukiangalia mstari 17 wa hiyo the same Mwanzo, Adamu sasa ameambiwa, wewe umelaaniwa, hata dunia imelaaniwa, ni kwa sababu ya tendo ambalo umelifanya. Ukiendelea na uandike chini, uendelee usome katika Genesis 4, Genesis 4 mstari wake wa 11, ana wakati aliweza Abel kuuawa. Sasa Kaini alipomuua akaambiwa, basi kwa sababu umetia damu ya ndugu yako chini, basi na wewe umelaaniwa. Haleluya! Yaani laana ilikuwa imejaa katika ulimwengu, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ni mwaminifu. Kuna mahali ambapo historia inaanza na inabadilika. Tunaenda katika Genesis 12, Genesis 12, mahali ambapo sasa mambo inabadilika na baraka inaanza kushuka juu ya mwanadamu. Katika Genesis 12 verse 3. Genesis 12 verse 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya! Hapa sasa imefika wakati wa mtu wa Mungu anaitwa Abrahamu. Mungu sasa anabadilisha hali ya laana na analeta katika Abrahamu, anamwambia Abrahamu, sasa wewe nimekubariki na nasema hivi, yoyote ambaye atakayekulaani basi nami nitamlaani. Haleluya! So kwa hivyo historia ya Israeli inakuja na promises ya blessings, inakuja na promises za kubarikiwa. Na kwa sababu ya kuleta ujumbe huu siku ya leo ni kwa sababu ya matendo ambayo Mungu amesema tuyafanye. Kuanzia wiki iliyopita na wiki hii, Mungu ametuambia tumjaribu na kila kitu ateremshe baraka zake. Nataka uone umuhimu wa hizo baraka na jinsi zinazobadilisha maisha yako, jinsi zinavyobadilisha hata mwelekeo wako. Ni kwa sababu Mungu anaposema amekubariki, ni nguvu mpya anawachilia juu ya maisha yako. Haleluya! Baraka hiyo ni baraka ya ajabu. Nataka niwapee mifano mitatu ambayo ilifanyika katika nchi wakati wa zamani na jinsi baraka ziliweza kuachiliwa watu wa Mungu. Jambo la kwanza, njia moja ambayo ilikuwa ina haja baraka ziwachiliwe ilikuwa ni kupitia familia. Mungu aliweka nguvu katika familia ili baba aweze kubariki mke wake na pia abariki hata watoto wake. Haleluya. So wakati wa zamani ilikuwa ni kwamba baba ndio alikuwa anabariki. Akisha bariki, baraka hizo zote zinashuka zinateremka mpaka chini. Mungu alikuwa ameweka hizo baraka juu ya baba katika familia. Na nataka uone mfano jinsi Mungu alitumia mtumishi wa Mungu katika Genesis 27, Mwanzo, katika Mwanzo 27 mstari wake 27. Hapa ni wakati wa Yakobo, wa Isaac anataka kubariki watoto wake Yakobo na Esau. Sasa uone vile baraka zilikuwa na nguvu, na hata wa leo si ati hazina nguvu. Ilifika kiwango ya kwamba Yakobo wakanong'onezana na mama yake. Kumbuka Esau alikuwa ndio mwana wake wa kwanza wa Isaka, si mnakumbuka hapo? Na sasa mama Yakobo wakafanya njama ili Yakobo aweze kupata baraka ambazo ni za mtoto wa kwanza. Ilikuwa kwamba mtoto wa kwanza ndio alikuwa anabarikiwa ndio aweze kugawia wale wengine wako nyuma. Lakini hapa kukakuwa na mpango ambao ilifanyika mahali pale. Mnajua historia yao jinsi walianza. Ujue baraka inapoachiliwa kuitoa ni ngumu, hakuna mtu anaweza kuitoa. Na basi Yakobo akatengeneza mpango na mama yake na wakamwendea Isaac ambaye alikuwa wakati huo haoni, macho yake yalikuwa yamekosa nguvu. Na alipoenda wakajua vile watafanya, akamwendea baba yake ili apate baraka. Ni kwa sababu alikuwa amemwambia Esau, enenda utafutie kitu mzuri, chakula mzuri niletee ili nikubariki. Na basi Esau akiwa huko jangwani akitafuta, naye huyu ndugu yake akatengeneza jambo na wakamwendea Isaac. Na basi hizi ambazo tunasoma hapa ni baraka ambazo ni maneno ambayo ilitoka kinywa cha mtu wa Mungu. Akamwambia, sikiza, sasa nimehisi, kwa sababu walifanya kiasi hata akavaa nguo za Esau ili hata baba akienda anusia asikie ni Esau. Haleluya! Wacha jambo lilifanyika, akaenda mahali pale na baba akambariki. Ilikuwa ni machozi baadaye. Historia hiyo unaweza kuisoma. Wakati Esau anarudi na kumwambia baba, nimerudi, nataka sasa unibariki. Na baba anashtuka anasema, ala, kwani wewe sio wewe uliyekuwa hapa na nikakubariki? Akamwambia, la, sio mimi. Akajaribu kupembeleza baba yake abadilishe hiyo baraka ili mrudie itoke kwa yule ndugu yake. Baba yake akamwambia, sasa wewe utapata yenye imebaki. Akamwambia, sasa wewe nakubariki uende tu jangwani usumbuke huko na huko ukuwe ukizunguka huko. Haleluya. Hiyo ni laana ama ni baraka? Haleluya. Inamaanisha nini? Wakati maneno ya baraka inawachiliwa, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya tena. Wakati hilo jambo limesema nimekubariki, hata mwenye amesema hivyo hawezi toa hizo baraka tena. Ni kwa sababu neno hilo lina nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikuonyeshe vile baraka zinafanya kazi, wapendwa. Na watu wengi wamejinyima baraka. Huyu alitafuta juu chini, Yakobo alijua mimi lazima nifanye hivi ili nipate hizi baraka. Na wapendwa, nakwambia hizo baraka zilifanyika hivyo. Anaambiwa, unasikia anaambiwa mataifa watakutumikia na makabila watakusujudia. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maneno ilipoachiliwa hivyo, mkiangalia historia hiyo baadaye, kama unaweza kuiangalia, utaona hivyo baba yake alivyosema, hivyo ndivyo ilitendeka. Esau akawa mtu wa kutembea. Mifano iko mingi ya vile Mungu alivyotumia familia kubariki wale wengine ambao wako nyuma yao. Soma Genesis 29, 49 verse 25 na 26. Ukisoma historia hii utakuta ni wakati naye Yakobo anabariki kizazi chake. Sasa ameenda kubariki kizazi chake. Ukisoma na ukitangulia hiyo historia utaona alipofika kubariki watoto wa Yusufu aliweza kuwawekelea mikono. Mtumishi wa Mungu iliwekwa nguvu, aliweza kuachilia baraka kwa wale watoto. Haleluya. Nataka kuwaonyesha kwamba Mungu alikuwa anatumia hata wazazi kubariki watoto wao. Alikuwa anatumia wale wazee kubariki familia zao. Kwa hivyo hilo, na hakuna mtu angebadilisha baraka hizo kama zimenenwa. Jambo la pili ambalo Mungu alikuwa anatumia kuachilia baraka katika siku za kale, alitumia wafalme. Alitumia wafalme, haleluya, kuweza kubariki hata wale ambao wanaomfuata. Hiyo utasoma katika Samuel wa pili 6:18 na First King 8:14 na 55 ili kubariki. Jambo la tatu ambalo nalo nataka uishike leo ni kwamba Mungu alitumia makuhani kubariki watu wake. Wale ambao Mungu alikuwa ameinua kama makuhani wa katika familia ya Lawi walipewa jukumu la kubariki watu, kwa sababu baraka zote Mungu alikuwa amewachilia kwa watumishi wake ili wabariki watu wake. Haleluya. Katika Genesis 14 verse 19 tunaona mfano mmoja wa jinsi Mungu alitumia makuhani kubariki watu wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu amekutana na Abrahamu, anaitwa Melkisedeki. Na huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu. Na wakati mtumishi wa Mungu aliweza kumpa fungu lake la kumi la vitu vyote alivyokuwa amevichukua, akainua mkono na akambariki na akasema maneno hayo. Naye Abrahamu akamshukuru Mungu ni kwa sababu ya baraka hizo. Haleluya. So nataka kukuleta hapa ni kuonyesha ya kwamba Mungu anapotumia watu wake kubariki watu wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alitumiwa ili abariki Abrahamu, na ni baada ya kutoa fungu lake akabarikiwa na Abrahamu. Haleluya. So tumeona kwamba kuna mambo matatu ambayo Mungu hutumia. Unaweza tumia familia kubariki watu, anatumia hata serikali kubariki watu, na pia anabariki watumishi wa Mungu kama jinsi alivyombariki mtumishi wa Mungu Abrahamu baada ya kuenda kutoa mali ambayo alikuwa nayo. Watumishi wa Mungu kubariki. Sasa hapa tunamuona Harun akiinua mikono yake na kubariki wana wa Israeli. Mungu akalikuwa anamtumia, na wao walikuwa ni lazima wa pronounce blessings kupitia jina la Baba, kupitia jina la Mungu. To pronounce blessing in his name, Lord's name. Hawa walikuwa wanatumia na katika jina la Mungu ninakubariki. Mungu alikuwa amewapea nguvu za kubariki. Haleluya. Haleluya. Kufika hapo nataka uone umuhimu wa baraka, umuhimu wa kuambiwa umebarikiwa. Mungu anatafuta mtu ambaye atakayetumia ili abariki watu wengine kupitia maneno hayo ya baraka. Haleluya. Mungu ni roho na lazima atatumia mtu ili nawe akuachilie baraka juu yako. Na ndivyo Mungu anatuambia tumjaribu kwa kila jambo. Kuna watu sana sana hata mtu akimwambia abarikiwe, hiyo haonagi kama ni kitu, anaona kama ni jambo tu limenenwa. Haoni uzito na ugumu ama na nguvu zenye ziko katika lile jina. Nataka kuanzia siku ya leo mpendwa, Ukilisikia jina hilo la Barikiwa, unalitafuta, hata unaweza fanya lolote ili mtu atamke Barikiwa, kwa sababu hawezi nyang'anya wewe baraka. Na tumesema neno hilo linafanya nini? Linasababisha wewe uanze kuwa na kibali mbele za Mungu, linakufanya upate kibali mbele za Mungu. Na mtu mwenye ako na kibali mbele za Mungu sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kufananishwa na wale wengine, ni kwa sababu ako na advantage zaidi ya wale ambao hawana Mungu. Abrahamu ni mwanzo wetu wa baraka zetu, na kupitia Abrahamu sisi tumepata kupata hizo baraka kupitia Yesu Kristo, ambaye yeye baada ya kuja alibeba mambo yote ambayo Abrahamu aliambiwa, na sasa yeye ndiyo ametuunganisha na kuwa wana wa Abrahamu. Sisi hakuna mtu ambaye atakaye tulaani, ni kwa sababu sisi tunaye Kristo. Haleluya. God promises to Abraham inafanana foundation, ni foundation ya baraka ambazo sisi tuko nazo. Nataka tuende moja kwa moja katika Wagalatia, Galatians chapter 3 verse 8. And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed. Kupitia wewe, hapa anasema, na vile maandiko yalijua, yaliona mbele vile kutakavyokuwa na vile watu wa mataifa wataokolewa. Biblia inasema kwamba Abrahamu aliweza kubarikiwa, na kwa hivyo sisi nasi tunabarikiwa kupitia Abrahamu. Verse 9 says, so then they which be of faith are blessed with faithful Abraham. Basi wale ambao ni wa imani, watu wa imani ni nini? Ni sisi. Sisi tuna imani katika Kristo. Biblia inasema kwamba basi tumebarikiwa ni kwa sababu ya uaminifu wa Abrahamu. Haleluya. Kuna baraka hizi ambazo tuko nazo wapendwa, sio za watu wote, ni za wale ambao wanaoamini, wale ambao wanaoamini Kristo. Hapo ndipo wanaunganishwa na baraka zote ambazo ni za Abrahamu. Haleluya. Abrahamu alibarikiwa, akaambiwa na utazaa, utakuwa na kila chote katika ulimwengu, watoto wako watakuwa wengi, utabarikiwa na chakula, utabarikiwa na kila kitu unachohitaji. Na sisi ambao tunao imani, ili tuweze kuunganishwa na baraka hizo, ni lazima tuwe watu wa imani, watu ambao wanamwamini Kristo. Haleluya. Ndio tuunganishwa na nini? Na baraka ambazo ni za Mungu. For as many as are of the works of the law are under the curses, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which were written in the book of the law to do them. Sisi hatuko tena chini ya sheria, tuko sasa katika neema, neema ya Kristo, neema ambayo amekuja kwa sababu sheria haikuweza kufanya kazi, haikuweza kufanya kazi juu ya watu. Yesu akatoka aje ili sisi aweze kutuokoa. Sheria haingeokoa watu. Kama ni ng'ombe zilichinjwa mingi, kama ni mbuzi zilichinjwa mingi, lakini hazikuweza kuokoa watu. Yesu Kristo akatoka akaja kama dhabihu tosha ili sisi tuweze kuokolewa. Haleluya. Na sisi sasa, kitu ambayo inanifurahisha wapendwa siku ya leo ni kwamba sasa hilo jina ambalo ni la kubarikiwa, sisi tumeunganishwa nalo kupitia Kristo kwa sababu tunamwamini. Haleluya. Sisi sio watu wa kawaida ambao tumemwamini Kristo. Tuko na baraka ambazo hatuwezi nyang'anywa na mtu yeyote. Haleluya. So ukiendelea katika kitabu hicho mstari wa 11 inasema, but no man is justified by the law in the sight of God. It is evident, for the just shall live by faith. Unaona, hawezi kuwa kamilika kupitia sheria. Na kwa hivyo wale ambao wanaoamini wao wataishi katika imani. Haleluya. The just shall live by faith. Kuishi kwetu sisi tutaishi tu katika imani, ni kwa sababu sheria haingeweza, lakini sisi kupitia imani tunapata hizo baraka, tunapata baraka ambazo hatuwezi nyang'anywa na mtu yeyote. Bwana yetu apewe sifa. Christ hath redeemed us from the curse of the law, Being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hung on a tree. Yesu mwenyewe ametuondoa katika ile laana, hiyo laana ambayo ilikuwa ni ya mwanzo, ametutoa hapo, ni kwa sababu yeye tumemwamini, na kupitia Abrahamu sisi, faithfulness ya Abrahamu, sisi tumeondolewa katika laana. Hallelujah. That the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Ya kwamba baraka za Abrahamu basi ziweze kufika kwa sisi ambao ni watu wa mataifa kupitia Kristo, ili tuweze kupata promise ya kujazwa na Roho kupitia imani. Bwana yetu apewe sifa. Leo nilipokuwa nikitafakari haya mambo ya baraka, nilikuwa naona watu wengi wanatafuta baraka na njia zingine, lakini sisi ambao ni watu wa imani tunajua lolote tunalolifanya sisi tunajua kwamba baraka ziko juu yetu. Katika 1 Peter chapter 3 verse 9. Kwa sababu sisi ni watu wa imani, basi kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ili baraka hizi ziendelee juu yetu. Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitwa ili murithi baraka. Mdomo wako ni mdomo ambao Mungu anataka kuutumia kwa kubariki wengine. Mdomo wako Mungu anataka kuutumia kwa kuinua wengine. Mdomo wako sio wa laana, mdomo wako ni wa baraka. Haleluya. Hiyo ulimi wako huo unauona ni ulimi ambao unatakiwa uuzoeshe kutoa baraka. Na nimemwambia neno la baraka lina nguvu. Neno la baraka lina nguvu. Wakati unawachilia baraka kwa mtu, Mungu anaingia katikati pale na anahakikisha jambo lenye umesema linaenda kutimia. Aliweza kutimiza wakati wanadamu walivyofanya hivyo. Wazee wa zamani, wazee akina Abrahamu walipobariki, mambo haya yalitokea. Nasi sasa kwa sababu tumeokoka na tuko katika imani, nataka nikuhakikishia kwamba hata wewe una baraka umebeba. Waweza kusema tu ni kuongea, lakini una baraka. Na ndio Mungu anasema tuombeane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu sisi ndio tunaweza bariki wale wengine, sisi ndio wanaweza kutubariki, kwa sababu maneno yetu yanabeba baraka. Sisi tumeunganishwa na baraka za Abrahamu, wapendwa. Haleluya, kupitia imani. Neno baraka kuanzia leo nataka uliogope na ujue sio hivi hivi, ni neno ambalo linaleta mabadiliko juu ya maisha yetu. Na basi Petro akiongea hapa anatuambia basi nyinyi muwe watu wasio kulipa mabaya na mabaya, kwa sababu nyinyi hamjafundishwa kulipa mabaya na mabaya, mumefundishwa kubariki. Na wakati mnabariki, Biblia inasema pale mtarithi baraka. Haleluya. Ati kubariki kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili murithi baraka. Huwezi rithi baraka kama wewe hubariki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama wewe hubariki, huwezi hata rithi huo baraka. Unatakiwa ubariki ndio na wewe urithi baraka. Haleluya. Neno hili nataka li influence mawazo yenu na maisha yenu. Mahali pengine unasikia anaambia kwamba utabarikiwa na mambo hayo yanafanyika hivyo hivyo. Kwa hivyo mambo ambayo ni ya baraka inafanya kazi. Nasi sasa kwa sababu tumeokoka na tuko katika imani, nataka nikuhakikishia kwamba hata wewe una baraka umebeba. Waweza kusema tu ni kuongea, lakini una baraka. Na ndio Mungu anasema tuombeane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, sio kulipa mabaya na mabaya. Mumefundishwa kubariki, na wakati mnabariki, Biblia inasema pale mtarithi baraka. Haleluya. Ati kubariki kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili murithi baraka. Huwezi rithi baraka kama wewe hubariki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama wewe hubariki, huwezi hata rithi huo baraka. Unatakiwa ubariki ndio na wewe urithi baraka. Haleluya. Neno hili nataka li influence mawazo yenu na maisha yenu. Maneno yetu yana uzito sana tunapoyanena. Inaweza kuinfluence spoken blessings. Hizo zinaitwa spoken blessings. Ina influence Kwa sababu hizo ndizo baraka ambazo Mungu ametuwekea. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Wakati unapotoa hizo baraka, you intercede. Unaingia katikati ya mambo ya mtu. Na kama kulikuwa na shida katikati pale, Mungu anamuona na anaondoa zile shida. Unaweza kuniuliza na njia gani? Mungu maneno yake yeye huyatazama na anasikia. Kwa mfano, mtu amekuwa katika hali ngumu, na umwambie nasema ubarikiwe. Katikati ya baraka hizo Mungu naye anashuka mahali pale, kwa sababu hizo ni neno la Mungu. Neno la kubariki ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa. So anapoingia pale katikati, basi ana intercede katikati yako. Ukisoma katika Ezekiel 22 verse 30, unakuta kwamba Mungu ananena maneno haya kwa sababu yeye, ujue yeye anataka watu ambao watakasimama katikati ili aweze kubariki watu. Wamekuwa katika hali ngumu, na umwambie nasema ubarikiwe. Katikati ya baraka hizo Mungu naye anashuka mahali pale, kwa sababu hizo ni neno la Mungu. Neno la kubariki ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa. So anapoingia pale katikati, basi ana intercede katikati yako. Ukisoma katika Ezekiel 22 verse 30, unakuta kwamba Mungu ananena maneno haya kwa sababu yeye, ujue yeye anataka watu ambao watakasimama katikati ili aweze kubariki watu. Anasema katika mstari wa 30, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, lakini sikuona mtu. Huu ni wakati Bwana alikuwa anasema kwamba alitafuta mtu ambaye atakayesimama katikati, atajenga kibanda katikati ya mambo mabaya na mazuri, asimame pale ili Mungu aweze kuokoa nchi. Lakini Mungu anasema hakuona. So Mungu anatafuta mtu ambaye atakayesimama katikati ya mtu ama ataintercede katikati ya watu ili waweze kubarikiwa. Haleluya. Je, ni wewe ama ni nani? Utapatikana mpendwa. Katika midomo yetu kuna ulimi. Bwana apewe sifa. Na hayo ulimi huo ndio Mungu anatumia kubariki wengine. Na ulimi huo, wapendwa, ndio tena waweza kulaani. Lakini sisi tuambiwa kwamba sisi sio watu wa kulaani, sisi ni watu wa kubariki, kwa sababu sisi tuna imani katika Kristo. Haleluya. Ulimi wetu tuangalie sana, usiwe ulimi wa kulaani. Haleluya. Mithali 21 inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake tu. Haleluya. Yaani ulimi huo utumie kwa kubariki, utumie kwa kusimama katikati. Ukiona mtu ambaye haendi vile Mungu anavyotaka, wewe muda wako ni wa kunena baraka, si wa kunena kinyume. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kwa sababu ulimi wako ni wa kubariki, ulimi wako si wa kulaani. Haleluya. It is very important sisi ambao tumeamini tutumie midomo yetu kurejesha watu karibu na Mungu. Tutumie midomo yetu, ulimi wetu kuleta watu karibu na Mungu. Ni kwa sababu sisi ndio tutaweza kuwaleta. Haleluya. Unajua, unaweza kuleta watu karibu na Mungu na unaweza kuwapeleka mbali na Mungu kupitia mdomo wako. Na ndivyo tunasihiwa siku ya leo. Kuna neno la kubariki. Hilo neno lina uwezo wa kubadilisha. Mungu anataka mtu ambaye atakayenena baraka katikati ya watu ili waweze kuwaokoa, ili aweze kuwaleta karibu. Mithali hiyo hiyo inasema uzito katika moyo wa mtu humaanisha mbali neno jema hufurahisha. Mithali 12:25. Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Bwana apewe sifa. Yaani maneno ambayo inatakiwa iwe ndani yetu ni maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya kutiana moyo, maneno ya kuachilia baraka. Haleluya. We are agent wa Mungu wa kubadilisha hali za watu. Nyumba yako unaweza kuibariki kulingana na maneno ambayo unaonena. Ukinena baraka juu ya watu wako, ukinena baraka juu ya watoto wako, basi utawachilia amani juu yao. Ukinena baraka juu, ukinena maneno mazuri juu ya wale ambao unaishi pamoja na wao, Biblia inasema kwamba hilo neno la baraka linabadilisha.
Haleluya. Nini tunajifunza Jumapili ya leo wapendwa? Labda kwa muda mrefu maneno ambayo unaonena ni tofauti na kubariki. Ni maneno ambayo pengine ni tofauti na vile Mungu ametamani. Bwana anataka kutuhakikishia sisi tumeunganishwa na baraka za Abrahamu. Na ili tuweze hata sisi kupokea hizo baraka ni lazima tuwe watu wa kubariki. Na kubariki haikuwangi tu ni kubariki, na kubariki kwa sababu unasikia moyo wako unapenda hilo jambo. Maneno mazuri, neno jema hufurahisha moyo. Mithali 16:24 anasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupa. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Nataka kuachilia maneno ya baraka juu yenu leo. Ni kwa sababu Mungu amenipa nafasi hiyo na amenipa kibali hicho, hata mimi niwaachilie maneno. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Nataka tuende moja kwa moja katika Hesabu 6. Kitabu cha Hesabu 6 mstari 24. Haleluya. Haya maneno ninayonena kutoka kina cha moyo wangu, na nasema kwamba tena Bwana akubariki na akakulinda. Bwana akakuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Na pia ninamalizia kusema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Simama juu. Kama